Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti. Hii ni picha ameiposti siku ya jana. Ilikuwa ni siku ambayo Esma Platnumz alikwenda kuswali msikitini. So akawa ameposti pia hapa hii picha akiomba pia dua kwa Watanzania, akiomba pia dua kwa watu wake wa karibu, familia, na ameandika tu kwamba oh Allah, Mwenyezi Mungu, fanya hii Ijumaa kuwa siku ya kujibu maombi yetu kwa ajili yetu na kwa ajili ya wapendwa wetu. Mwenyezi Mungu, fanya hii siku ya Ijumaa kuwa ni siku ya kujibu maombi yetu kwa ajili yetu na kwa ajili ya wapendwa wetu. Tusamee dhambi zetu ambazo tumezitenda. Tusafishe mioyo yetu tusafishe moyo wetu kwa huruma yako. Akaweka emoji hapa ya kuomba na kusema alhamdulillah. So huo ni ujumbe ambao siku ya jana Esma Platnumz aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambako watu bwana kwenye comment section wakaanza kumshambulia Esma wakimgusia Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz kuonekana yeye yuko busy na vitu vyake, yuko busy na mambo yake, licha ya watu kumshambulia na nini na vitu kama hivyo. Kama huyu hapa anasema, mwambie kaka yako alete show Kenya, tuna jambo lake naye. Huyu anasema ndugu zangu, sisi sote ni binadamu, tuache kuandama watu ambao pia wao sio makosa yao, kwa sababu hata wao walikuwa wanaitwa kazini ili nao wapate riziki wale na familia zao. Cha kufanya ni kuombea dua na kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele za haki. Sisi sote tutarejea kwa Mola wetu, tusiwekeane vinyongo mpaka tujute kuzaliwa. Msameheni tu jamani, tunakoseana na tusameheane, maana mnavowawekea watu maneno mabaya, akipata mtu tatizo kuna msaada kweli, sio yeye aliye kwamba sio yeye aliyehusika na majanga jamani. Huyu anasema kwamba watu wana wivu na chuki zao tu binafsi zinawasumbua. Huyu anasema kosa si kuitwa kufanya kazi, kosa kubwa ni kututusi na kuendelea kusema kila awamu twalalamika, fanyeni kazi, fanyeni kazi. It means hao ni kosa lolote lile, bali anaona tu watu wakilalamika na hawafanyi kazi.